Mazingira humfanya mtu badilike na mazingira humfanya mtu awe tofauti.
Wengi wao.
Kiswahili namsumbua.
Tupate dua kwa Mungu, maana atusaidie sana.
Pole sana Pole sana Issa.
Nini kinakuuliza Issa?
Chozi la mtu mzima ndugu yangu.
Watu wanaibiwa sana China. Mtu anaambiwa utanunua fomu $200, alafu utaenda China kwa $500, alafu fedha yako yote tuwekee si kampuni yetu, kampuni ambayo wanaibia watu. Anafika China hana kumpokea, unampokea, ukishampokea hana hela, hela yake ameitia kule, afu wale kule wamemzibia data. Kuna msimamo mkubwa sana, watu wengi hawana elimu ya kusafiri. Umesaidia watu wengi, na ukiingia kusaidia watu wengi unachukua vita, una riski maisha yako, watu wanakutisha. Kwa hiyo niko hapa siko salama.
Una hofu.
Pole sana. Kuna watu ambao wanakutishia maisha yako kwa kile ambacho unaenda unakifanya kule.
Yeah. Iko hivyo.
Wakati uko China Issa
China watu walivamia wakanitisha.
Okay.
Wapo hapa Tanzania.
Hapa Tanzania wakanitisha kwa sababu kule kuna full camera, nikaomba kamera kwenye hoteli na video, nikachukua video, lakini ingekuwa hapa sasa tutazungumzia issue nyingine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nchi yetu iko huru, kila mtu afanye kazi yake na kila mtu ajitambue. Sisi kampuni yangu ya hapo Chicago inatoa elimu na inasaidia watu kwa sababu watu wasaidiwe, na ndio maana 2017 mimi ndo mtu wa kwanza kupost lockdown nikiwa China toka mwezi wa 4 hadi sasa hivi, na nimeanza likizo yangu sasa. Nadhani Mungu akipenda, mwezi wa kwanza tarehe 1 nitakuwa tena China, tarehe 3 mwezi wa 3 tarehe 1.
Shughuli gani ambazo zilikupeleka China sasa? So Chicago walizingatia kila kitu. Tuliona heka heka zako mtandaoni ukizunguka kwenye masoko mbalimbali, labda wale watu ambao mpaka muda huu wanamuona Issa Azam walikuwa wanaona kile ambacho unaenda kukifanya. Feedback gani ambayo tuitegemee sasa mtaani kutoka kwako?
Actually mimi ni mfanyakazi, sio mpiga makelele, na naishi China na sikai China tu kiholela, nakaa China kwa official na leader pale, na ni mtu ambaye nawasaidia Tanzania, lakini wengi sana kupitia kampuni yangu Chicago wakija pale kusaidia yangu. Sasa mimi sipo kwa wewe upate tabu, nipo ujifunze, nipo wewe upate riziki, kwa sababu hata mimi unaona hapa wanangu wote sita wako hapa na ndugu zangu wako hapa, familia yangu iko hapa, kwa sababu ni watu ambao wamenifundisha biashara, watu ambao wanajua biashara. Kwa hiyo mimi nasaidia watu kwa umoja sana. Lakini niambie Mtanzania, ukiwa unafanya kazi sehemu yoyote, fanya kazi perfect, Mungu anakubariki. Hata kama hapo ulipo vizuri, ila Mungu anakubariki.
Umerejea na tuzo Issa, pengine ungeielezea tuzo ya nini, umeipataje pataje?
Hii tuzo sio nyingi sana kwa China Guangzhou na hapa Tanzania. Hii tuzo nimepewa na supplier ya Kichina ambaye wako Foshan. Sisi Toshi ofisi yetu ipo Guangzhou mjini. Foshan ni mji wa mji kidogo. Nimekuwa nikichukua wateja Guangzhou nawapeleka Foshan, na nachukua mzigo inaenda Guangzhou. Kwa Wachina wamefurahi video zangu zile, wale mavitanda, makochi, wamefurahi Wachina. Wachina wapendi mbwembwe. Wachina wapendi.
Show off.
Ni hotelini, na taarifa ya awali ilikuwa ni Baba Levo na Mwijaku na watu wao walikufuata hotelini. Unaweza ukaliweka sawa hili labda kama kuna tatizo lolote ambalo liliendelea pale mpaka wewe kumwaga chozi.
Na sio hao uliowataja, sio hao uliowataja, au ni familia yangu na shughuli zao ndizo nimekuambia, waliletwa kukuza brand kwa makelele. Hiyo mimi nifanya kazi na kampuni no makelele, na kufuata na kuelekeza hii njia ya treni hii hapa daladala, usipande taxi, utapita hapa, utalala hapa, ili upate faida. Kwanza ufikie hoteli ya bei rahisi, pili uwe na bajeti ambayo ni simple kabisa. Kama una mtaji mdogo, maana yake China mlo wake ni mmoja, kila mlo wa Kiafrika, mlo wa Kichina shilingi 15, shilingi 12, kwa sababu uko pale kwa muda, jibane. Hakuna mtu ambaye anatoka kwa hela nyingi, ama mtu ambaye hapa hela nyingi kwa hela nyingi. Kwa hiyo hii ya hao ni ya hawajanivamia na tusiwazungumzie sana, kwa sababu tumwachia Mungu. Tuko hapa, Mungu atulinde, lakini kwa usalama hapa ni mdogo sana sana, yani niko hapa lakini imani nimejua sababu usalama ni mdogo sana. Nimerudi hapa kwa baba yangu, mama yangu, mzee wangu, familia yangu, mimi nirudi nyumbani. Nyumbani kwanza, lakini niko hapa kwenye kiusalama ni mdogo sana.
Timu yetu ya Simba leo inacheza fainali Issa, kule Zanzibar. Tutegemee kukuona labda ukienda kukwea boti muda huu kuelekea Zanzibar kusupport timu.
Swala la mpira sio sana sasa hivi, nimekuwa kidogo nimestaafu mpira, nimestaafu muziki kwa sababu havituongezei. Havituongezei, na ningeomba sana watu wapate elimu hiyo. Penda kitu lakini usichukue muda mwingi sana kwenda kwenye hicho kitu. Lakini kujizi ndugu yangu alikuwa Dodoma, alikuwa na shughuli zake. Alikuja kwa sababu yangu mimi, sisi wao. Watu wapo Zanzibar toka inaanza hiyo. Wapo kule wanaathirika, wanaona nini. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mnyonge. Kwa mnyonge ni haramu. Kwa hiyo niombe wana Simba na Yanga, penda timu yako, usichukue muda mwingi sana kufanya kazi. Kuna watu kutoka kwenye mitandao wana linki zao, wanauza linki. Mtu anachukua muda mwingi kuangalia linki ya umbea. Chukua muda mwingi kufanya kazi. Fanya kazi. Wa China mimi ndio hicho ambacho wamenifundisha. Sasa Mchina anaangalia Arsenal wala Manchester. Sio kujua.